Darasa la ngapi? La sita A. Ah, sawa. Tukaeni. Tujadili uimara wa shule hii, tujadili maendeleo ya shule hii. Angalia hizi nyumba, tuwatumie hao watu. Wameleta matofali mangapi? Mwalimu mkuu anasubutu kusema ameletwa hata kabla ya shule kufungwa. Sasa ameamua yeye kutofanyia kazi kwa sababu yuko corona. Wenzio wameendelea wao kuimarisha miundombinu ya shule wakati huu tulipokuwa likizo. Mimi nafikiri tungekuja tungekuta kuna jambo limefanyika. Tungekuja tungeambiwa tumekazana wakati huu wa corona, tumefika mahala hapa, labda mkoa utuangalie. Wewe hakuna unachoangalia, hakuna unachofanya, wadau wamekuletea. Wewe kama mwanajamii hapa hakuna ulichofanya. Unakaa kusubiri uje usaidiwe. Lakini kusubiri, hukusubiri. Hukusubiri kuletewa watoto. Watoto ni wa kwako. Lazima tuwaambie ukweli wananchi wetu. Hawa watoto ni wa kwetu, lazima tuwaandalie maeneo mazuri ya kusomea. Sasa sisi kama kamati tutatoa proposal, itapita kwenye serikali ya kijiji, halafu sasa tusimamie kama serikali. Ndio hapo watendaji wetu wanapoingilia. Tusiingie kwenye masiasa ya kuogopa. Tukija hapa tukaona kuna haya mapungufu, tutakuchukulia mtendaji kwamba wewe ndio unashindwa kusimamia. Simamia ionekane wakati fulani. Kuna watendaji, mkurugenzi, nimewakuta maeneo mengine. They are doing so good, very good. Wanaacha alama kwenye eneo lake. Kuna watendaji natumiwa message, napigiwa simu kwamba kwa kweli wananyanyasa. Nafanya utafiti, wanasimamia shughuli ya maendeleo kweli kweli. Tumesema tujenge darasa, mtendaji anasimama imara, lazima darasa lijengwe. Sasa wataanza kumpiga biti. Sasa mimi nitakuletea hao, usiwaguse, wakae hapo hapo. Wakitaka waandamane waje kwangu au waende kwa mkuu wa wilaya. Kwa sababu tu mtendaji anasimamia sawa sawa. Kwa hiyo watendaji, naombeni utusaidie. Tusaidiane kusimamia vizuri maeneo yetu haya. Mtendaji, umesema umekuja toka 2018. Huna PO box. Huna pa kukutwa. Leo hii siwezi kuamka mkurugenzi. Unaamka kwenda kwa mtendaji wa mtaa huu wapi? Utamkuta wapi? Mtendaji unashinda hata kujiongeza. We serikali, wilaya hapo, serikali ya mtaa. Hata kumuomba mwalimu mkuu kuwa na kaofisi hapa. Kama huna hata initiative ya kujenga ya kwako. Sasa umetomka ukasema tumeporwa. Sasa ukuporwa na akili. Wakati unapambana kurudisha eneo lako, ungetumia hata shule hii, kuna labda shule ya sekondari, ukajiattach kwa muda, wananchi wajue wanakukuta wapi. Mtendaji wetu nimepata hiyo, hawana ofisi. Wanasema mkikutana chini ya mti ukamconvince kumweleza matatizo yako, anabeba nini wanaita clear bag. Ndio wanaobeba watendaji wengi, mnakokutana ndio mnakaa. Ndio anakuandikia barua ya matatizo yako. Hii si sawa sawa na haileti picha nzuri kwa serikali. Lazima serikali iwe na mahala pa kukutwa. Wananchi watoke mtaa ule wajue ni wapi wanamkuta mtendaji. Hakuna basi mkurugenzi sehemu ya kumkuta mtendaji. Huyo ni sawa sawa na mtaa ambao hauna mtendaji asiyekuwa na ofisi. Na umeletwa, si lazima mkurugenzi aje akusaidia upate ofisi. Umeletwa, jenga ofisi kwenye eneo lako. Utajengaje? Ndio unaanza hivyo. Kama kulikuwa na open space ya kujenga ofisi imechukuliwa, chukua hatua. Na hapa nilimuona afisa ardhi wa wilaya kama ameshapotea, na yeye yuko wapi?
Ameshachomoka. Unajua siku ya kutembea uchi ndio unakutana na baba mkwe, si ndio? Tumefika hapa, kuna tatizo la mkuu wa idara husika. Alikuwa hapa, ameenda, hamwambia asubuhi sana hawa amewasiliana na hii leo, kesho asubuhi wampelekee DC. Tatizo ni nini?